Kwa kila kitu bro. Usicut, you keep continuous. Sawa sawa, usicut. Vizuri mimi ndio huyo. Guys, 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 manze, guess what? Leo tumefika huku Jacaranda. Hope mnaona kila kitu vile inaendelea. So leo tumekuja Nyota. Yeah? So guys, manze, mlituambia tufike huku, tumefika. Wale wanatuombea manze, endeleeni kutuombea. So leo unajua niko peke yangu, mnajua Yale bado anaendelea kushughulikia Debra. Sijamee kukuja nao huku, lakini kama angekuwa manze tungekuwa wote hapa hivi tutoe nyota yetu tukiwa wote. Juu mlisema maybe tukipeleka kwa Pastor Ezekiel atakuwa at least. So mimi tu kitu nahitaji ni anointing oil, nahitaji kitambaa ile ya Pastor Ezekiel. Manze nikipata hizo vitu I think itakuwa fiti sana juu nyinyi mnaona venye tunasumbuliwa na hizi vitu. Na guys, manze mzidi kutuombea. So kama wewe uko Kayole manze, niko hapa Kayole. Niko hapa Jacaranda, mnaona kila kitu vinaendelea, watu tumejaa, tuko watu wengi sana. Tumejaza hii kiwanja kama kitu kingine manze. Manze unajua Kenya like kila mtu ni kama ako na shida zake. So manze huwezi jua ni nani ako na shida, lakini manze ukiangalia vizuri hapa kila mtu amekuja na intention yake. Unapata maybe kuna watu wenye wako na mashida mingi manze. Ni ile Debra jamii kufika hapa. Lakini kama angeweza manze tungekuja naye at least ajaribu kuombewa tuone kama atakuwa well hiyo kitu itoke hapa hivi penye iko. Lakini manze haijawezekana. Lakini kama itawezekana guys, next time naweza panda gari tuende Mombasa. Nimekuja guys, hope mnaona kila kitu. Hebu onyeshe kila kitu venye inaendelea hapa. Lakini kuna kitu moja guys nimeshindwa kujua. Niko Jacaranda, naona pastor akihubiri lakini simuoni mwenyewe kabisa. Like niko like nitaombewa aje mwenyewe nikiwa simuoni guys. Sijui nitaombewa aje na mwenyewe simuoni, lakini guys niko hapa mpaka ndili nitapata anointing oil, nitapata kitambaa, nitapata kila kitu vinafaa. Listen manze, tumesumbuliwa sana vile mnajua, tumesumbuliwa sana na Faith. Na manze hii kitu yake lazima itafika mwisho. Hiyo ujanja yenye anajitumia hapa, sijui uchawi, sijui nini nini. Sidhani kama kuna place itampeleka. Moja Mungu ndo kila kitu. Na mimi mkiona nimefika hapa mjue Brighton bado tu ni kama Brighton yako hapa, ni kama mimi nikiwa hapa Debra ni kama ako hapa, Brighton yako hapa, hiyo timu yetu yote kina Storm. Unajua Debra amesumbukana sana, ndio maana tuko hapa leo kusema kila kitu itakuwa sawa. So guys, kwa wale wana maybe mlikuwa mnaona hii kitu ni kama si serious manze. Unaona paka mimi mwenyewe nimetafuta do kuja hapa Jacaranda. Jacaranda si karibu manze kutoka mtaa nakaa. Ni mbali kidogo, lakini hata mimi nimekostika kuja hapa. Lakini nashukuru Mungu nimefika na enyewe nimeona ni ukweli pastor yuko hapa. Na kama nitapata kitambaa guys, nitapata anointing oil. Manze nitawaambia manze, mimi nita appreciate sana nikiona Debra akiwa ako freestyle, nikiona Debra akiwa amepata mtoi wake, nikiona Debra manze akiwa anacheka manze. Juu unajua manze tumekostika, tumetoka Kenya, tumeenda Uganda na hakuna kitu tumeget. Lakini guys, mimi nawaambia ukweli, Debra lazima atapata justice yake. Kama manze mnaona hii kitu vile tunasumbukana hivyo vyote. Tumesumbukana kila mahali, tumefanya kila kitu lakini bado hajapata. Na hatukufi moyo, lazima atapata justice yake guys. Na manze mtuendelee kutuombea, muendelee yani tuombee sana guys. Mimi kama nitapata time ya kuongea na Pastor Ezekiel hivi manze nitashukuru sana. Ni ile unajua sijapata time, lakini kama nitapata mahali nimuone hivi real, najua kila kitu itakuwa sawa manze. Debra, unajua hapa watu ni wengi guys, watu ni wengi.
Na huwezi jua. So guys, manzee muendelee kutuombea. Check cameraman wangu aendelee kwa rekodia kila kitu, lakini mali tuko si save. Anaweza kuwa anaweza rekodi upate ikuwe imepostiwa mali kwingine juu unajua mali tuko unaweza pata kamera tu imesonga, lakini hatuwezi nini na hizo. Hatuwezi endelea kuogopa watu. Kama naogopa Mungu, sioni kama bado kama naweza ogopa binadamu bado. So guys, manzee endeleeni kutuombea, endeleeni kuombea Debra. Debra ndiye amefanya niko hapa leo. Juu mimi baadaye mimi nilisema nitasimama na Debra mpaka mwisho. Na Debra ndiye amefanya niko hapa hadi leo. So guys, mimi naweza ambia kitu moja. At least ile time Debra atakuwa ametolewa Kasusu hapa, atakuwa amepata mtoi wake manze, ndio nitaachana na story ya Debra kabisa. Lakini niliamua nitamsaidia mpaka apate justice yake, na hakuna siku yenye nitakosa kumsaidia juu ati sijui nini. Nimetishiwa, nimerogwa maybe juu yake, sijui kama ni juu yake ama ni nini. Lakini hizo vitu zote zimefanyika nikimsaidia. So mimi nitasema kitu moja guys, mpaka penye nimefika saa hii siwezi ogopa anything, siwezi ogopa. Lakini so nyie endeleeni tu kutuombea, endeleeni ku yani maombi yenu ndio kila kitu guys. Yani bila nyinyi sidhani kama tunaweza tuwezana na Faith, lakini Faith nayo sidhani kama atawezana pia na sisi. Juu sasa tuko at least sasa tunang'ang'ana vile tunaweza. Kitambo nilikuwa naonanga Faith naanguka, nafanya sijui nini, lakini sasa siogopi. Naamini Mungu yuko na bado hizo vitu alikuwa amenitumia, alikuwa sijui ameniroga, zote zilitolewa na ninaamini hakuna kitu sasa inaweza nitisha guys. Lakini Debra najua atapata justice yake end of the day na kila kitu itakuwa well guys. Tuamini tu hivyo, kila kitu itakuwa well na sidhani kama kuna kitu yote itatuzuia kufanya kitu ati juu ya urogi ama uganga. Sidhani. Mimi naamini Mungu na naamini Mungu ndio kila kitu guys, na hope kila kitu itakuwa well. Debra atatolewa hiyo kitu nikiamini. Mimi naamini by that atatolewa. So sioni kama naweza ogopa anything. Juu najua Mungu ndio kila kitu. Lakini pia ukienda kwa uganga, pia sisi hata hatuwezi enda kwa uganga. Faith, sisi hata hatuwezi enda kwa uganga. Kama haiwezi tolewa na Mungu na uliwekewa na binadamu, lakini sidhani kama kuna kitu inaweza shinda Mungu. Ulisema mli request sana tufike kwa Pastor Ezekiel. Manze mkiniona mimi ni kama mmeona Debra, mmeona Brighton na mmeona hata Churchill, yani mmeona kila mtu. So guys, mimi nitawaambia tu kitu moja, muendelee kutuombea na muendelee kutusupport manze. Muendelee kutusupport kila kitu. Manze mtaelewa tuko kwa kelele juu watu ni wengi. Cameraman nionyeshe tu ground venye imejaa. Please wajue venye kumejaa huko. Sijui nitafika aje huko mbele. Sijui vile nitafika huko, lakini acha nijaribu nione kama nitafika.
Nasikia how many minutes?
Guys, I don't know what to talk now. Sijui Manze watu wamejaa, kumejazana kabisa, kumejazana sana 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 sana. Lakini guys, naweza ambia kitu moja hapa hivi, sidhani kama kuna kitu tunaweza saidika. Wacha tutafute fare. Kama Debra atakuwa amesaidika na daktari wetu, twende Mombasa tujue inakuwaje. Kama atakuwa amesaidika na pastor yetu guys, itatulazimu twende Mombasa. Lakini hapa hivi venye watu wamejaa guys, hata nyinyi wenyewe mnaona. Sijui kama cameraman wangu ameonyesha kila kitu. Watu wamejaa kujaa, watu wamejaa, unaona watu wameanza kwenda. So itabidi hadi sisi tutoke hapa twende mtaa na tutatafuta fare twende Mombasa guys. Tafute fare twende Mombasa, tujue kama tutapata usaidizi. So until the next time guys, endeleeni kutusupport, endeleeni kama huja subscribe kwa Ray P man, unangoja nini? Unangoja nini guys? So manze, make sure umesubscribe kwa Ray P Paul, make sure ume comment, make sure ume like na kila kitu itakuwa fresh tena zaidi. Thanks so much guys for watching and remember to subscribe.
Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu, Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu usifiwe, Bwana Yesu usifiwe, Yesu wangu Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu usifiwe, Adonai usifiwe, Yesu wangu Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu usifiwe, Bwana usifiwe, Bwana Yesu usifiwe, Bwana usifiwe, Bwana usifiwe, Yesu usifiwe, Bwana usifiwe, Bwana usifiwe, Yesu usifiwe, Bwana usifiwe, Bwana usifiwe, Yesu usifiwe, Bwana.
Guys, tumejaribu manze, bado najaribu kufikia. Sasa tuone kama tutafika. Tukifika sawa. Najua kuna kelele mingi lakini sasa tujaribu tuone kama tutafika mbele vile inakuwaje. Cameraman wangu, unajua bado huku ni Kayole manze, weka hiyo simu kwa mfuko manze, tupigie simu. Tujue inakuwaje manze. Until next time guys. Wacha tutafute vile tutafika mbele.
Nairobi mikono juu. Usifiwe Bwana. Usifiwe Yesu wangu. Usifiwe Bwana. Usifiwe. Hallelujah. Please, hakuna deliverance hapa, toeni hiyo. Please, acha. Msaidie please. Msiweke watu huko madhabahuni. Tengeneza njia ya kupitisha watu mpaka kule. Usiweke watu madhabahuni. Please, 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 please. Ushers wako hapa, watengeneze njia mpaka kule. Hakuna mtu analetwa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu atanisaidia kukaribisha wazazi wangu. Unaweza ukanyosha mkono juu. Piga makofi kama mvua.
Niletee wazazi wangu.